Okay, shalom, shalom na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, leo kidogo katika kipindi chetu tutakuwa na tofauti. Leo tutakuwa na maswali kwa ajili ya mtumishi, na haya maswali yameulizwa na watazamaji ambao wanatufuatilia. Sasa mimi ni kukaribisha katika kipindi hiki cha maswali. Majina yangu naitwa mtumishi Michael Leonard Sindi. Pia namkaribisha mtumishi hapa aweze kujitambulisha na atufungulie kipindi hiki kwa maombi. Karibu mtumishi.
Amin. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nachukua nafasi nyingine tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho ameachilia kwetu sisi wako siku hii ya leo. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, leo tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu. Kuna wenzetu wametuuliza baadhi ya maswali ambayo wanahitaji majibu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kuwapa kile ambacho Roho Mtakatifu amepata kusema nasi kupitia maswali ambayo wametuuliza. Kwanza, kabla ya kuanza kipindi chetu, ningependa ufumba macho tuje tukajikabidhi mbele za Mungu ili Mungu akapate kuonekana katika kipindi hiki. Basi twende mbele za Mungu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, tuna kila sababu za kukushukuru, tuna kila sababu za kusema asante e Bwana, kwa ajili ya wema wako na upendo wako, kwa ajili ya fadhili zako na baraka zako, kwa ajili ya uaminifu wako e Mungu. Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante e Mungu kwa ajili ya mtazamaji, asante Mungu kwa ajili ya msikilizaji. Ninakushukuru Baba, ninasema asante kwa kuwa ni wema wako, ni fadhili zako, ni neema na kibali ambacho Jehova umeachilia juu yake katika saa hii na muda huu, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunajitiisha na kujiachilia mikononi mwako, tunakusihi e Mungu kapate kuyatimiza mapenzi yako juu yetu uliokusudia e Bwana, maana tangu kuumbwa misingi ya dunia ulitukusudia e Mungu saa hii na muda una wakati huu tuwako mahali hapa kwa ajili ya kusemezana neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante kushukuru asante, Bwana,
Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima Baba, ukapate kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki.
yako. Asante Bwana.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kumshukuru Mungu wetu, amen.
Amina, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sasa tutakwenda bila kuchelewa katika maswali haya. Tunamuuliza mtumishi hapa na mtumishi atatujibu. Mtumishi, kuna mpendwa anauliza, mimi nimeokoka lakini nashindwa kuiacha dhambi ya uzinzi, nifanyeje?
Amina. Hebu rudia hilo swali.
Anasema mimi nimeokoka lakini nashindwa kuiacha dhambi ya uzinzi, nifanyeje?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza, awali ya yote ni lazima kuna vitu ujue ya kwamba dhambi ni nini. Wengi huwa tunafahamu au pengine tunajua ya kwamba dhambi ni kumkosea Mungu, dhambi, lakini lazima tujue dhambi hasa ni nini. Tunapozungumzia dhambi, tunazungumzia matokeo ya roho. Dhambi yoyote ambayo mwanadamu anaitenda ni matokeo ya roho fulani ndani yake. Yaani ukimwona mtu ni mwizi, basi ujue ni matokeo ya roho ya wizi ndani yake. Ukimwona mtu ni mzinzi, basi ni matokeo ya roho ya uzinzi ndani yake. Ukimwona mtu ni muongo, basi ni matokeo ya roho ya uongo ndani yake. Maana yake ni nini? Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake vita vyetu sisi tuliookoka sio katika mwili. Wengi wanajikuta dhambi inawashinda kwa sababu wanataka kuishinda dhambi kimwili na sio kiroho, na sio kiroho. Wanashindwa kutambua ya kwamba dhambi ni matokeo ya roho, ni matokeo ya roho. Yaani dhambi inayokushinda ni matokeo ya kushindwa na roho. Yaani ili dhambi iwepo ni lazima kuwepo na roho itakayo control au itakayoongoza we kutenda hiyo dhambi. Nimetoka kusema hapa kwamba ukimwona mtu ni mzinzi, maana yake kuna roho ya uzinzi ndani yake. Ukimwona mtu ni mwizi, kuna roho ya wizi ndani yake. Ukiona mtu ni muongo, basi kuna roho ya uongo ndani yake. Wengi huwa tunashughulika kimwili na sio kiroho, kimwili na sio kiroho. Huyu Huyu ameuliza swali zuri sana, amesema mimi nasumbuliwa na roho, nasumbuliwa na tabia ya uzinzi. Je, nifanye nini? Cha kukuambia cha kufanya, anza kuishinda roho ya uzinzi katika ulimwengu wa roho. Ukishinda roho ya uzinzi katika ulimwengu wa roho, utashinda dhambi ya uzinzi katika mwili. Utashinda dhambi ya uzinzi katika mwili. Maana neno la Mungu linasema enendeni kwa roho, maana hamtazitimiza kamwe tamaa za miili yenu. Maana yake ukienda kiroho utashinda, lakini ukienda kimwili hautashinda. Maana yake ili ushinde dhambi yoyote, ili ushinde dhambi, jambo la kwanza unatakiwa kushinda roho inayoongoza ile dhambi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni mfano kama unataka kukata mti, unataka kuondoa mti. Wengi huwa tunashughulika na kukata matawi, tunakata matawi, lakini vizuri kuanza kukata chini. Unaposhughulikia dhambi, yani unaposhughulikia dhambi unaacha roho ya dhambi, ni sawasawa na kukata matawi, unaacha shina na mizizi, itachipua tu. Utaomba leo, utajiona fresh, wiki mbili, wiki tatu inayofuata dhambi bado itakusumbua. Kwa sababu gani? Kwa sababu unashughulikia kimwili na sio kiroho. Anza kwanza kwa kuishinda roho inayo operate hayo matokeo ya hiyo dhambi. Kama ni uzinzi unakusumbua, anza kuishinda roho ya uzinzi. Kama ni ulevi unakusumbua, anza kuishinda roho ya ulevi. Kama ni wizi unakusumbua, anza kuishinda roho ya wizi, ili uone matokeo mazuri katika hicho ambacho unataka kushinda.
Hapo nadhani mpendwa umeelewa vizuri sana. Kwa natumai roho ya uzinzi utaishinda katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi, kuna swali lingine mtu mwingine ameuliza, usiku nikitaka kuomba naona kama kuna watu wananizunguka, kuna watu wamenizunguka, pia napata hofu sana kubwa, napata hofu kubwa, pia nashindwa kufumba macho. Kwa hiyo hapo nifanye nini mtumishi?
Amina. Huyu rafiki yetu ametutolea maelezo, amesema mimi nikitaka kuomba naona kama kuna watu wananizunguka, naingiwa na hofu, nashindwa kufumba macho hata kuomba.
Yeah. Kuomba.
Kwanza ni lazima tujue kitu kimoja kwamba shetani kuna vitu ambavyo huwa anavitumia ili kumshinda mtu, na kitu kimojawapo ambacho shetani huwa anakitumia ni hofu. Ni hofu. Ni hofu. Hofu ni kitu ambacho shetani huwa anakitumia ili kumshinda mtu. Kuna uongo, kuna tamaa na pia kuna hofu ambayo shetani huwa anaitumia ili kuweza kufanyaje? Ili kuweza kumshinda mtu. Ni lazima ujue kuna aina mbili za hofu. Kuna hofu inayotoka kwa Mungu na kuna hofu inayotoka kwa shetani. Hofu inayotoka kwa Mungu ni ile hofu ambayo inakusogeza karibu na Mungu, yani inakutengenezea wewe nidhamu yako binafsi ya kukaa na Mungu, yani hofu ya kuogopa kukaa nje na Mungu, kumkaribia Mungu zaidi. Hiyo ni hofu ambayo inatoka kwa Mungu, ambayo kama ukitenda dhambi unaogopa, unarudi mbele za Mungu, unatubu, Mungu anakusamehe, unaendeleza maisha yako ya wokovu. Lakini hofu ya pili ni ile hofu inayotoka kwa shetani. Ni hofu inayotoka kwa shetani, na hii tunaiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Huyu ni Adamu anasema akasema nikasikia sauti yako bustanini, nikaogopa, nikajificha, kwa sababu ni uchi. Maana yake ni nini? Maana yake Adamu asingeogopa kama ndani yake kusingokuwa na hofu. Maana yake hofu ilimfanya akaogopa, na matokeo ya ile hofu ikawa ni yeye kukimbia, ni yeye kukimbia. Huyu anatuambia kwamba anaogopa, maana yake ndani yake kuna hofu, ndani yake kuna hofu, na ile hofu inamtengenezea kukosa, yani anashindwa hata kufumba macho na kuweza kufanyaje, na kuweza kuomba, na kuweza kuomba, na kuweza kuomba. Ni lazima ujue katika neno la Mungu, Mungu anasemaje? Mungu anasema sikuwapa roho ya uoga, sikuwapa roho ya uoga, bali niliwapa roho ya nguvu, roho ya kiasi na moyo.
wa upendo. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 7, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kumbe Mungu hakutupa roho ya uoga. Mungu hakutupa roho ya uoga. Basi hiyo roho ya uoga inatoka wapi? Hiyo roho ya uoga inatoka kwa shetani. Kama ambavyo shetani alifanikisha kuingiza roho ya uoga ndani ya Adamu, hata Adamu akamkimbia Mungu, ndiyo roho ya uoga ambayo shetani pia amepandikiza ndani yako ili usiweze kutenda kile ambacho kinamfurahisha Mungu. Unasema nataka kuomba lakini nashindwa. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya ni kutubu, ni kutubu, ni kutubu, kwa sababu kuna mlango uliufungua ukamruhusu shetani kupanda roho ya uoga ndani yako. Neno la Mungu linasema Adamu alipofungua mlango kwa kuisikiliza sauti ya mke wake, alipofungua mlango alimpa shetani nafasi ya kupanda roho ya uoga ndani yake. Hata aliposikia sauti ya Mungu akaogopa. Maana yake na wewe pia kuna sehemu uliteleza, ukamfungulia shetani mlango, akapanda roho ya uoga ndani yako. Maana yake hatua ya kwanza unayotakiwa kuchukua, lazima uingie kwenye toba. Ni lazima umwambie Mungu, naomba unisamee, maana nilikuacha, maana nilikukosea, nikamruhusu Ibilisi akapanda, akapanda. Neno la Mungu linasema walipolala, akaja adui akapanda magugu. Kwa kuna wakati pengine ulilala, adui akapata nafasi akapanda magugu. Maana yake hatua ya kwanza ni lazima ufanyeje? Ni lazima utubu mbele za Mungu. Lakini kwenye kitabu hiki tunapata unatakiwa kufanya nini ili kuondoka kwenye hiyo hofu. Kama neno la Mungu linasema hakutupa roho ya uoga, basi kuna roho alitupa. Mungu kama anasema kwamba sikuwapa roho ya uoga, tafuta ni roho gani alikupa. Maana yake kama ndani yako kuna roho ya uoga, roho ya uoga imechukua nafasi ya roho gani ndani yako? Mungu anasema niliwapa roho ya nguvu. Maana yake uoga unapoingia ndani yako unachukua nafasi ya roho ya nguvu. Uoga unapoingia ndani yako unachukua nafasi ya roho ya upendo. Uoga unapoingia ndani yako unachukua nafasi ya roho ya kiasi. Maana yake ukiwa ndani yako na uoga, huwezi ukawa na upendo, huwezi ukawa na kiasi, wala huwezi ukawa na nguvu, wala huwezi kuwa na nguvu. Lakini ndani yako ukifukuza uoga ukatoka, ujue kabisa ya kwamba ndani yangu nikifukuza uoga ninapokea nguvu, ninapokea roho ya kiasi na ninapokea moyo wa upendo. Maana yake hatua ya pili unayotakiwa kufanya, mwambie Mungu, mwambie Mungu arejeshe roho ya nguvu ndani yako. Mwambie Mungu arejeshe roho ya nguvu, mwambie Mungu arejeshe roho ya upendo, mwambie Mungu arejeshe moyo wa kiasi ndani yako ili upate kusonga mbele katika maisha yako ya wokovu. Amen.
Pendwa, natumai hapo umeelewa vizuri, hautokuwa na hofu tena. Na hapa ndio mwisho wa maswali yetu, lakini pia mpendwa, ukihitaji kufahamu zaidi mengi, usisahau tu kutufuatilia. Sasa nikwambie kipindi kinachokuja kuna maswali ambayo ningetamani ujifunze na ujue zaidi. Je, ulihitaji kujua kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Mungu? Je, unahitaji kujua Yesu aliishi mbinguni kabla ya kuja duniani? Je, unahitaji kujua kwamba Yesu alifanya kazi gani? Basi endelea kutufuatilia hapo hapo. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, pia utajifunza mambo mengi zaidi. Mpendwa, ubarikiwe sana kwa muda wako. Natumai umejifunza na umeelewa, na Mungu akubariki sana. Baki umebarikiwa na Yesu ni Bwana.